Niita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
We, kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Okay.
Acha mtoto ni wako. Nimekuja kujua ni kweli.
Kuja sasa vizuri kuja.
Hello guys, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. So guys, mama amedecide, Mama Sylvia na Mama John wamesema nataka John na Sylvia hapa. Na nikabidi nimewaita. So guys, au mmejionea the previous video yenye nimepostia hapo, mmejionea what kumeenda, venye kila kitu imehappened, venye kumeenda guys, madrama mingi mingi, karibu hata Mama John na Mama Sylvia wapigane, lakini niliweza kuwatoanisha, but guys, stay tuned till the end. So Mama John, Mama Sylvia ndio hawa, Mama John ndio mtoto wako.
Nimemuona.
Na hapa mmekasirika sana, mmejaza pumzi. We Sylvia. Mama John amesema nataka kumeet. Ushaimuona, si ndio?
Ndio nimemuona leo hata. Sijaimuona. Lakini alinionyeshanga kwa picha John. Alinionyesha mama yake kwa picha, so nimemuona ndio huyu.
Ndio Sylvia, Mama John.
Oh, huyu ndo alikuwa anaitwa Sylvia. Huyu ndo alikuwa, huyu ni yule mwanamke mwenye anatumia wanaume pesa.
Ndio mimi.
Oh.
Wewe ndio umekuwa ukitumia John pesa.
Nimekuwa nikimtumia pesa.
Na leo amekujia na mamake.
Ndo naona I'm ready. Niko ready, niko hapo. Nataka nijue. Na unaona nilikuwa nataka nijue huyu mwanamke mwenye amelelewa hivyo na mama yake ni mgani? Juu hata mimi simjui, kwa namjua, mimi simjui. Hakuna kijana wangu amekuwa hapo hajaniambia kuna mwanamke, hajaniambia chochote.
Sasa nimelelewa aje surely kutumia mtu pesa ni kulelewa vibaya? Unajua hujui mali tulianzana na Jones.
Hata kama mimi sijui, pia mamako hajui.
Ndio hata yeye hajui.
Najua.
Lakini hufai kuongea mbaya.
We. Ninajua.
Unajua Jones alikuja kwetu.
Ninajua.
Unajua? Unajua ulikuwa na mama alikuwa anaongea.
Unaona Jones? Unaona Jones?
Acha kunipoint mama.
Kwanza acha kupoint mtoto wangu.
Jones alikuja mpaka kwangu na msichana wangu. Na akasema Jones ni mpenzi wake. Sasa simjui aje. Jones, haunijui?
Nakujua.
Alafu.
Hata kama anakujua, mimi sijui mtu yoyote.
Sasa hufai kutetea mtoto.
Sifai kutetea mtoto, Si wako ulimtetea.
Hufai kutetea mtoto.
Unajua uliita mwizi wewe? Unajua huyu mama alikuita mwizi na ndio unataka msichana wake uniletee.
Hata mimi
Sasa
Huyu msichana ndio sasa unataka kuniletea
aliniita mwizi nikiwa
Hapana.
mwenye anatumia wanaume pesa.
hebu muangalie
Alisema tu hivyo juu ya
Akiwa na nini?
kutoka juu mpaka chini.
hasira. Si ati alisema mwizi kwa ubaya.
Akiwa na nini?
Alisema hivyo juu ya hasira.
Hapana, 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 hapana. Huwezi ita mtoto wangu mwizi.
Lazima hata ingekuwa ni wewe ingekuuma.
Wewe.
Pia ingekuwa ni wewe ingekuuma.
Huwezi ita mtoto wangu mwizi. Unaita mtoto wangu mwizi aje? Aje.
Sasa mama, hasira ni ya nini? Siongee pole pole.
John, uongee, hausemi kitu.
Siwezi ongea pole pole, nimekasirika.
Tuambie mama yako aache hasira.
Sitaongea juu sasa. Wakati mamake alikuwa hapa, uliona venye walikuwa wananitreat. Sasa mama amekuja, sasa na mimi wacha ni post kidogo nione juu wali.
Nimekuja.
Sasa huyu Sylvia ulikuwa sasa, nilikuambia pia mimi nakuanga na mama.
Najua, kwani nilikuwa nimekutusi kwani? Sikuwa nimekutusi.
Hapana, si mamako uliona venye alikuwa ananipoint. That's why.
Ni hasira tu, sinaelewa mambo ya mama. Ni hasira tu.
Hakuna mambo ya hasira, hiyo hasira mamako alikuwa nayo siku. Pia mimi niko na hasira, niko na mtoto wangu pia.
Sasa kwa hivyo nani ana mtoto?
Hata kama nani ana mtoto, sisi wote tumezaa.
Na hapa tutakuja kugombana.
Na kila mtu ako na mtoto.
Tujakuja kugombana.
John, siambie mamako acheke kelele.
Hata kama hatujakuja.
John, please.
Heshima tu.
Please.
Hatujakuja kugombana hapa, ni kuelewana tu.
Mmesema mnataka pesa. Okay, hebu kiasi mama nikuulize.
Sikia.
Mmesema mnataka pesa.
Sikia. Sisi tulielewana na Jones. Na Jones akasema tumpe muda atarudisha pesa za Sylvia.
Mama ana ubaya.
Sasa sisi tujakuja na ubaya. Sisi tumekuja tukitaka Jones alete mama yake na aseme ukweli, atupe pesa zetu.
Sawa, mamake anapiga kelele. Juu hata mimi sijai muona, hata nimefurahia kumuona leo.
Sisi hatuna shida.
Sasa mama umeanza kusema ni pesa zenyu ama pesa za
Ni pesa za mtoto.
Haya.
Sasa pesa za mtoto yangu, pesa za mtoto ya sikia, sikia nikueleze.
Sylvia na mimi? Sasa hapana. Hapana.
Sikia Jones nikueleze.
Mama unaona?
Pesa za mtoto yangu ni zangu.
Mama unaona?
Niambie mtoto wangu.
Ilikuwa hivi. Huyu Sylvia pole kwa sababu sikumleta kwako, lakini tulikuwa tunajuana na Sylvia. So Sylvia ameenda majuu 6 years. So kuna pesa, si unajua pia mimi nakuanga na kazi.
Najua kabisa.
Sasa kuna kazi, kuna nyumba nilienda nikanunua mahali. Tulinunua pesa yangu na ya Sylvia. Sasa nikaenda nikapata shamba mahali nikanunua. Nimejenga, lakini sasa ikafika mahali serikali ikasema hiyo shamba kwanza isimame. Kwa sababu hiyo tumejenga si hata si yangu peke yake.
Kuna nyumba hapo zilikuwa zinajengwa lakini zimesimamishwa.
Nakuelewa mtoto wangu.
Sasa unaona venye nilikuja kuambia Sylvia wakati sasa amerudi, akaita mamake. Sasa hawataki kuelewa kama hiyo pesa imesimamishwa hapa, unaona?
Na si kuna pesa yako ndani?
Sasa iko.
Na huyu mwanamke mwenye unamuita wako ni sawa, mwanangu ni wako. Lakini kwani yeye hata yeye atumie akili amekufanya ukuwe bank? Ama siku hizi mtoto wangu wewe ni bank?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo.
Unaona?
Mwambie asiongee hivyo.
Unaona? Hiyo pesa tulikuwa sasa, hata nilikuwa nataka kuwafanyia surprise. Unaona hiyo nyumba ingekuwa imeisha, hata nilikuwa nataka Sylvia by that time alikuwa huko. Angekuja huko apate hiyo nyumba imeisha. Alafu sasa tungeweka sherehe hapo kwa hiyo nyumba. Unaona? Iwe kama ni homecoming. Unaona? Kama Sylvia amekuja na wewe,
Nakuelewa kabisa.
Haya. Sasa sikatai hii shida yote.
Kitu kama hiyo sasa.
Unajua ni kwa nini imenifanya nikasirike? Huyu mwanamke ako na mtoto kwanza ni nani wako?
Sasa wewe unataka tena
Kwani
Kwanza huyu mwanamke anasema
turudi nyuma.
nyamaza mtoto wangu.
alikuja nyumbani.
Nyamaza mtoto wangu. Kwani kijana wangu ako na mtu ako na mtoto?
Si ako na mwanamke hapo anasema ni
Hakuna mwanamke najua mimi, hata ni wewe nimejua leo na hata sijakuamini kama wewe ni wake.
Hakuna mwanamke amekuja nyumbani.
Hakuna mwanamke nilimuona mimi.
Mwanamke anasema alikuja nyumbani, anajua kwenu, anakujua.
Simujui, simujui.
Mtoto mmefanana na yeye.
Mimi hakuna mwanamke najua.
Jones.
Hey.
Wa.
Sasa mulikuwa mnaona kama ni uongo. Mimi yule mwanamke simjui, alikuwa anasema amewahi kuja kwetu, sijui mama alikuwa anasema eti nilikuwa namtesa huku.
Sijaimuona.
Sasa wakati alikuwa na ball akakuja nyumbani eti mkakaa na yeye. Amezaa mtoto mwingine wameniletea hapa, Brownie, eti sasa jueni brownie, ati huyo mtoto ni wetu.
Kwa hivyo mama mjui.
Nikuulize. Ni mimi ni wewe ama ni wewe hawakuoni kama mtoto ni brown na wewe ndio babake? Kwani anafanana na mimi, kwani mimi ndio baba yake?
Hiyo ndio swali nilimuuliza. Kwani wewe ndio
Mimi hakuna mwanamke najua. Mwanamke mwenye nimejua ni huyu na huyu sikuwa namjua na bado sijamuelewa vizuri. Sijui ni mwanamke amekuja kutafuta pesa juu mtoto wangu pia yeye anafanyanga kazi.
Pesa gani Pesa gani nimekuja kutafuta na ni mtoto wako alinitafuta?
Unajua wewe na wewe usiniletee.
Jones, ambia mama yako asiniingilie. Sasa anaongea aje?
Kwa nini anataka kukuingililia? Kwa nini anataka kuingililia mtoto wangu?
Kwani Jones mama yako anafikiria mimi nimekupendea pesa? Pesa gani hata ulikuwa nayo? Ni nini kwanza ananiongelesha?
Mtoto wangu alikuwa na pesa.
Kwani sikuwa na pesa?
Alikuwa na pesa.
Hafai kuniongelesha heshima.
Wewe unaona amekatwa miguu. Amekatwa miguu. Amekatwa miguu.
Anafaa niongeleshe
Amekatwa miguu na mikono.
Kwani sikuwa na pesa?
Hata kama ulikuwa na pesa lakini ananiongelesha aje?
Wewe mama usiingilie mtoto wangu.
Mwacha tu aniongeleshe.
Unajua shida yako ni sasa juu ulienda huko.
Jones amekula pesa za mtoto yangu.
Sasa sasa unamtetea ama?
Acha kusema nimekula pesa, hata nilikuambia sijakula pesa.
Umekula pesa.
Amekula pesa. Ulikuwa na wewe, ulikuwa na yeye
Wewe ndio ulikuwa unanitumia.
Sikiza nikwambie.
Imagine hata mama yako hajui pesa ni ngapi, lakini anaendelea kuinsist nimekula pesa yako.
Mama, nyamaza, nyamaza, mama, nikwambie. Sikiza Jones, ambia mama yako ache kuongea hivyo vile anaongea.
Na niwaulize hizo evidence za hizo messages zenye mlikuwa mnatumiana pesa ziko wapi?
Kila kitu iko, kila kitu iko.
Kila kitu iko.
Simuitishe kijana wako anajua.
Nimuitisha kwa nini?
Kama yeye mwenyewe hajaruka.
Kwani ulikuwa umebebwa akili ndio utume pesa.
Sitaki kujua kama nimebebwa ama sijabebwa.
Nawaambia mtoto wako asiniinulie sauti.
Na mali tulijuana na yeye.
Asiniinulie sauti msichana. Asiniinulie sauti. Asiniinulie sauti mimi. Asiniinulie sauti.
Jones, mali tulijuana mama yako hakuwa.
Sasa mama yako alikuwa.
Au yaongea hivyo uone huyu ndo anaongea sana.
Wewe mamako alikuwa.
Huyu ndo
Hapana.
Naongea sana.
anaongea
Wewe wewe ndio ulisema akuje hapa.
Niko na uchungu, mnasema mtoto wangu alikula
Wewe pia kwani unatetea mama yako ama? Ni nini shida yako?
Na wewe umeanza kunirusha.
Huyu ni mtoto wangu.
Sasa wewe umeanza kunirusha.
Nimemzaa na nimemlea.
Sasa ndio aniongelesha hivyo basi. Simwambia niheshimu hata kidogo, heshimu hata mamangu.
Siwezi kukuheshimu, muite mtoto wangu mwizi.
Sawa, mamangu amemkosea wapi?
Mulize mtoto wangu mwizi.
Sawa, huyu amemkosea wapi?
Siwezi Unasema mtoto wangu alikula pesa, alikula pesa, alikula pesa huko.
Jones, hata na wewe unanyamaza mamako anaongelesha watu vibaya.
Oh, mtoto wangu alikula pesa.
Tulia kidogo.
Na si ni kweli alikula kwani?
Wewe tulia kidogo. Hapa tupeane heshima. Sisi ni wazazi.
Eh, Jones, hata na wewe usiambie mama yako aongee tu at least na heshima
Sisi ni wazazi.
Sasa namwambiaje?
kidogo.
Wewe mama umeona venye sasa wewe uko hapa, wewe ni mzazi na huyu ni mzazi, lakini huyu ananirusha.
Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja, ngoja.
Hakuna mambo ya vita basi. Wewe huoni vile anarusha mkono ni kama anataka kupiga sijui nani hapa.
Jones. Jones. Jones, please.
Eh?
Jones anakubali huyu mpenzi wake.
Eh, mimi hata sijui nini nawasha, ni nini nawasha.
Sisi katikati yetu sijui
Mali tulijuana
Unajua nikitaka kumkataa naweza mkataa.
Hata ukinikataa mi bado nitakuwa na yeye.
Sasa utamkataa na huyu anampenda, utamkataaje?
Ananipenda.
Nikiambia kijana wangu hapana ni hapana, ni hapana.
Haezi kusikiza, hujui mahali tulipatana.
Hata kama mlipatana wapi, na kama unampenda, na kama unampenda, mbona unasema alikula pesa yako?
Hata sisi hatujui mahali ulipatana na Sikiza nikwambie.
Kwa nini unasema alikula pesa yako?
Mama muulize hiyo swali.
Kwa nini alikula unasema alikula pesa yako kama mlikuwa mnapendana?
Muulize hiyo. Muulize hiyo.
Wacha nikwambie, mimi ndo naelewa Jones vizuri.
Na kama unampenda ukweli singekuwa hapa.
Mama, tuongee pole pole basi.
Singekuwa hapa nikikesi.
Kidogo kidogo.
Tuongee pole pole.
Singekuwa hapa nikikesi mimi. Siongei pole pole.
Sikiza nikwambie, mimi ndo namuelewa Jones vizuri hata kukushinda.
Na usiniaddress wewe. Usiniaddress.
Mimi ndo namuelewa.
Usiniaddress.
Acha nikwambie, mimi ndo namuelewa.
Unaelewa, unamuelewa vizuri kuniliko na mimi ndo mamake.
Mimi ndo namuelewa. Ni huyu mama ndo amesema amekula pesa, si mimi. Mimi najua Jones vizuri sana. So, hasira zako zitulize tafadhali we mama.
Unamjua vizuri sana na tunafanya nini hapa? Tunafanya nini hapa kama unamjua?
Hasira zako zitulize. Si ndo amekuita umuulize.
Tunafanya nini? Tunafanya nini?
Ndo amekuita umuulize.
Tunafanya nini hapa?
Umuulize.
Sasa unaona?
Wanasema eti nimekula pesa zao.
Tumia akili wewe msichana.
Sikia kwanza.
Niko na akili zote
Tumia akili.
Sikia kwanza.
tano, niko nazo zote.
Sikia kwanza mama. Sikia kwanza, mimi hapa nimekuja kupatanisha watu na nataka amani pia.
Sasa anakuja na makelele.
Sasa kwa hivyo Mama Jones, please.
Hai Jones, kama ni hivyo. Ai.
Mama Jones, please. Hawa watu wawili wakipatana sisi hatukuweko.
Amkuwa sasa mtu anaanza kuniongelesha.
Hata kama hatukuwa, wewe ulisema mtoto wangu ni mwizi kitu ya kwanza, ukasema alikula pesa ya mtoto wako.
Unaona sasa sikiliza. Sasa sikiliza.
Mama muulize.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Hapa tumekuja kuelewana.
Tumekuja kuelewana lakini
Tumekuja kupatana.
John, kwani mwambia nini hiyo mama yako ako na moto hivyo?
mkinipea heshima niwapee heshima.
Hapana, unajua
Aki Jones, nini mbaya na wewe?
Tumekuja kupatana hapa.
mamu pia amekasirika. Mnawezaje ni ona Sylvia,
Hasira hivyo amekasirika hivyo mpaka ana disrespect mtu mwingine hapa.
Na hii
Sylvia nyamaza. Sylvia nyamaza.
Ah, hapana, hiyo hatuwezi kubali.
Ona mamako
Heshima ni heshima, ni heshima. Ni
wenye unaweza kuwa wenye
sasa
heshima.
mamako alikuwa na hasira wenye nilipatana na yeye juu yako, ndivyo ndo niko na right ya kuwa
Ni heshima. Ni heshima. Unasikia?
Sylvia ona,
Huyu mamako anaongea aje?
na hasira.
ngoja Sylvia.
Acha kuniambia ningoje, ningoje nini?
Mamako aliniita mwizi ukiwa hapa. Wewe hukusema kitu.
Ningoje nini hata uko na watoto nje na umeruka
Wewe hukusema kitu.
Watoto wa gani?
watoto wako, eh?
Sasa
Watoto wa gani?
Utazalisha wanawake nje ukiwaruka watoto surely.
Watoto wa gani?
juu wewe nimekuzalisha.
Eh?
Wewe nimekuzalisha.
Uko na mtoto wake?
Mama.
Si ni vile sikuwa huko, hata mimi ningekuwa huko hata haiwezi jua
Uko na mtoto wake?
Hata unajua
Uache kuingililia
ilikuwa aje.
siko sure kama unazaa.
kijana wangu, hakuna mtoto anamjua mimi.
Wacha kupointi mtoto yangu.
Hebu angalieni huyu.
Hapa mam, please.
Hapana,
Hey.
Hapa tumekuja kuelewana.
sitaki kusikia. Sitaki kusikia chochote juu mmedisrespect mtoto wangu.
Maana Jones na huyu wametumia hiyo
Acha
Mimi lazima
pesa.
mjue.
nikuwe mkali kama mzazi. Hamwezi kukosesha heshima mtoto wangu.
Unakuwa mkali kwa sababu mimi ndio siwezi kuwa mkali. Unajua hata mimi naweza kuwa mkali.
Sasa hii mambo ya ukali sasa imetoka wapi? Hebu please mcool down.
Tumekuja tuelewane.
Mimi nimekuwa mkali kwa sababu
Sasa
Tumekuja kuelewana.
mnakosea heshima mtoto wangu.
tuongeleshe mamako, mimi nimuongeleshe huyu. Sasa hii kelele yote ni ya nini?
Please. Tumekuja kuelewana.
Nimuongeleshe aje na nyinyi ndio mmeanza.
Sasa ndio unataka wapigane ama?
Wachana na mtoto wangu. Mtoto wangu wachana na yeye, niko hapa juu yake.
Unataka wapigane ama? Hata mimi niko hapa juu ya mamangu basi. Hivyo ndio mnataka?
Niko hapa juu yake.
Mfanye basi vile mnafanya. Hala. Sasa kama huyu mama anaongea hivyo surely mimi hata Aisha hapo hapana.
Sasa hapa tumekuja kuelewana, lakini Mama Jones hataki tuelewane. Tumekuja kuelewana. Hao watoto wawili.
Tumekuja kuelewa.
Sasa kuelewana
Mimi siwezi saa hii mimi siwezi elewana na hao watu kwa
Angalia
hata mimi sioni kama
sababu wanakosea
Mama Jones.
tutaelewana juu sasa
heshima mtoto wangu. Siwezi elewana na wao.
Mama Jones.
wakiniita mwizi.
Mama Jones.
Siwezi elewana na nyinyi.
Mama Jones.
Mmeita mtoto wangu mwizi.
Na wewe mtu umeitwa mwizi, mbona inakuuma na wewe si mwizi? Mbona inakuuma?
Mbona ananiita mwizi?
Inamuuma juu ni uongo. Mbona anamuita mwizi?
Kwa hivyo wewe ni mwizi ama?
Ndio inamuuma.
Ulimuona akiiba?
Na sasa
Kwa hivyo wewe ni mwizi ama? Mbona basi?
Uko na evidence aliiba?
Hata wewe kwanza wewe usiingilie wewe.
Alikuibia?
Sylvia, acha
Naingililia juu ni mtoto wangu.
Wewe usiingilie, hujui
kunifanya pia mimi nipandishwe hasira.
Kama mamako hawezi kukuingililia, naweza tetea mtoto wangu.
chochote. Haujui chochote, haujui chochote mama.
Acha kunifanya pia mimi,
Hujui chochote.
Najua.
unajua najua kukasirika.
Si ukasirike basi.
Juu sitaki kukasirika hapa kwa wazazi.
Juu mmekuja na moto, si mkasirike basi. Hivyo ndo mlikuwa mmepanga na mamako ama?
Hebu nikuulize.
Tulikuwa
Hivyo ndo mlikuwa
Nyinyi
tumepanga nini?
mmepanga?
Hebu kidogo.
umekuja hapa mnataka pesa, si ndio?
Hebu kidogo. Hebu kidogo mnisikize.
Sasa hata mapenzi umeweka kando, unataka pesa.
Mnisikize, mnisikize kidogo.
Wewe kwanza angalia vile mamako anaongea.
Ni pesa. Naona ni
Mnisikize
Unataka pesa.
pesa.
kidogo.
Ni kama mtoto wangu mlimwambia aache Kenya akuwa anamwekea pesa.
Mam, Mama John. Mama John.
Hey.
Mama John.
Mwanamume mgani mjinga mlisikia?
Hapa tulikuja kuelewana.
Ni mwanamume mgani mjinga mlisikia nyinyi?
Hiyo wewe ungerukwa na baba Jones, huyu mtoto akuwa mdogo ungefeel aje kijana wako anaruka mtoto wake hivi live ukiwa.
Maana unaona sisi wazazi. Ona Mama John.
Mtoto wake umezaa
Eh?
Mama John.
na yeye?
Eh?
Mama John.
Kuna mtoto umezaa na yeye?
Imagine anazalisha watoto wenyewe huko
Nyamaza.
Hapana.
nje.
Mgani?
Nyamaza.
Kuna mtoto umezaa na yeye ndio uanze
Wewe unajua Trish,
Ni
kusema eti ako na mtoto?
unajua wewe unafaa kujua hivi.
vile sikuwa Kenya, ni vile sikuwa Kenya.
Huyu tumeka, unajua before aende huko, mama, huyu before aende huko tulikaa na yeye 2 years.
Niambie.
Sasa siko sure
Alishika mimba juu
Nishike
kama anashika.
nasikia akitetea watoto.
aje mimba na ilikuwa niende kazi.
Nasikia akitetea watoto sana, ni
Siko sure.
Siwezi shika mimba saa hii.
kama kuna mtoto wako ako na yeye.
Hata saa hii ningeshika mimba saa hii ningekuwa nakula mashida hapa tupu.
Unakula mashida,
Unasikia sasa?
Unaona vile anaruka wanawake wengine.
ulisikia huko kwao ndo kuna shida.
Mimi mwenyewe si ningerukwa. Hey, hata afadhali hivyo sikushika.
Msichana yangu alienda kutafuta pesa.
Anamruka, hakuna mtoto anajua.
Msichana yangu hakuwa na haraka ya
Hey,
Na huyo mwenye
watoto.
mbona mkuwe na haraka?
mnasema ako na mtoto, kuna mtoto wake ako wapi?
Alienda kutafuta pesa.
Anaita msichana mwingine mimba hapa
Ako wapi?
Alienda
Ako wapi huyo mwenye
alafu
kutafuta.
mnasema ako na mtoto?
Acha
anamruka.
Mimi simjui.
akuje.
Hey, utamjua
Hapa tulikuja kuelewana,
Simjui mimi.
saa hii,
tujakuja
Simjui.
utamjua saa hii, utamjua Hivyo vile mmefanana na huyo mtoto wewe mama wewe kwanza.
kugombana.
Huyo mtoto ni wa kijana wako.
Wanafanana na mimi, mimi ndo baba yake.
Huyo mtoto ni wa kijana wako.
Mimi ndo baba yake. Ndo nifanane na yeye.
Umefanana na huyo mtoto hivi kabisa.
Wewe
Mimi ndo baba yake.
Ukweli.
sasa unataka kunikosea.
Huyo mtoto ni wako. Nimekuja kujua ni ukweli.
Wacha mtoto yangu.
Kuja sasa. Kuja sasa vizuri kuja. Ni ukweli huyo mtoto ni wako kwa sababu amefanana na
Hapana.
Ulikuwa hapo
mama yako.
Ah, John.
afisa?
Si amefanana na mama yako, ni ukweli.
Ulikuwa hapo afisa? Anafanana na mimi wapi? Mimi ndo baba yake.
Umefanana na huyo mtoto.
Sasa sisi hatukukuja mama.
Hakuna haja ya kuruka mtoto. Kama mtoto, kumbe wewe mama una entertain mtoto wako asifanye hizi nonsense.
Hatukukuja vita. Sylvia.
Alifanya
Ingekuwa ni msichana wako.
Kuja hivi, kuja hivi.
Ingekuwa ni msichana wako amefanyiwa hivyo.
Huyu msichana wako asiniingililie.
Usimpige. Shika
Asiniingililie huyu.
Ingekuwa ni
msichana yangu.
Huyu asiniingililie.
msichana wako amefanyiwa hivyo na
Huyu nitamrusha.
Hapana.
kijana wetu.
Huyu nitamrusha huyu.
Huyu mama ako aje?
Kuja Sylvia.
Asiniingililie.
Sylvia, hapana.
Hii maana huyu mama.
Sylvia.
Sylvia tulia.
Huyu nitarusha.
Hapana, usimpige.
Sunirushe basi.
Tulikuja kuongea.
Hebu niambie, ingekuwa ni msichana wako amefanyiwa hivyo na kijana mwingine, ungefeel aje mama?
Haya, hebu kidogo. Hebu kidogo, hebu kidogo. Wewe John.
Usiwahi tetea mwanaume. Mtoto wenyewe
John.
Usiwahi mwanaume nini?
amewekwa mimba.
John.
Hey. Hebu huyo msichana kwanza akuje hapa.
Hebu kidogo. Mama, sisi ni wazazi. Sisi ni wazazi.
Kwani
Naomba tukue kando kidogo ya watoto wetu. Tafadhali John, wewe na Sylvia mko aje?
Kivipi?
Sema tu.
Kivipi?
Sylvia ni mpenzi wako?
Sasa unajua hata saa hii ni hiyo mood imeisha.
Oh, sahihi.
Sasa Sylvia, nawezaje?
siishe.
Ona Sylvia, saa hii hata unataka kushika mamangu shati, si ndio?
Acha ishe. Mimi nataka kama hiyo muda imeisha, nataka pesa yangu basi. Hata yeye uone anataka kunipiga.
Sasa mamangu akikupiga wewe na wewe unataka
Anataka kunipigia nini?
Nakupiga juu
kumpiga.
Hey, excuse me.
unanikosea heshima.
Wewe
Unanikosea heshima.
Umesikia vile ananiongelesha kwanza?
Huyu hata siwezi kubali kwangu. Nenda ukatafuta mtoto wangu, nenda ukatafuta mwanamke mwingine.
Kwani najiforce kwake?
Huyu hata yeye siwezi mruhusu kwangu mimi.
Si lazima hata nikuwe na yeye, si lazima.
Hawezi kuja kukaa na mimi.
Si lazima nikuwe na yeye kwani?
Huyu siwezi kaa na yeye.
Hai, nikae na yeye wapi sasa?
Huyu siwezi kaa na yeye.
Sasa mkiongea hivyo hivyo, sasa hivi mkiongea pesa ndio itapatikana.
Tafuta mwingine.
Kama huyu anaacha mama yake ananiongelesha vibaya mbele ya mamangu, alafu anaongelesha pia mamangu vibaya, au unaweza kubali hata ingekuwa ni wewe?
sasa unataka wewe upige mamangu nifurahie
Anakubali?
Eti.
nianza kukupigia makofi?
Eti.
Hapana, nimekuambia ambia mamako ongea na sauti ya chini hapa ni kuelewana.
Hapana.
Ana shout, ana shout, anatetesha mtu mkanda
Hakuna kuongea sauti ya chini.
Sasa mamangu amezaliwa saa hii, nianza kumwambia mama unafaa kuongea hivi.
kupigana. Hata wewe usimletee. So, haya, juu huyu ni mtu, huyu ni mtoto huyu ametulia huyu.
Sawa. Acheni niwaambieni. Umesema kuna mtoto.
Mbona huyu amenyamaza?
Mimi
Huyu ni mtoto.
Itakuja.
kitu nataka hapa, nataka mwenye ako na mtoto akuje nimuone.
Sawa.